Hebu twende. Wewe tulia huko. Mtoto mwenyewe huyu hapa, huyu mganga.
Kasuku, kimbia.
N'ayez pas peur, madame. L'esprit sans visage a déjà fait son travail. Usiogope. Cha kufanya na cha msingi, nenda ukamtafutie huyo mtoto na arudi hapa.
Mama, baba, nyie mngekuwepo haya yote yasingetokea. Shangazi anataka kuniua. Naogopa sana. E Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Shika. Unaona hiyo dawa? Hakikisha anainywa huyo mtoto. Unaweza ukamchanganyia kwenye kinywaji chochote, lakini hakikisha anainywa.
Sawa. Lakini basi naomba unisaidie kumtafuta Kasuku. Maana sijui hata kakimbilia wapi. Alafu kumbuka kwamba kashajua kila kitu tulichotaka kumfanyia. Alafu akija kumwambia mwanangu Aidon sijui itakuwaje.
Les femmes, jukumu la kumtafuta ni lako mwenyewe. Et ne compte pas sur moi. Usitegemee kwamba nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Kama nataka nimtafute huyo mtoto, hiyo ni gharama nyingine.
Sawa. Lakini sijaja na pesa yoyote hapa. Basi nikopeshe alafu nitakurudishia.
Les affaires ne se font pas comme ça. Biashara yetu haiendaki hivyo. Nenda ukamtafute mwenyewe.
Ha? Kwa ina maana wewe kunitafutia tu unaona shida kwa sababu mimi leo sina hela. Si unikopeshe mimi nitakurudishia. Kwani mbona mimi siku ile nimekupa 30,000 yangu, ukanipa dawa, nimefika kule nyumbani haijafanya kazi hiyo yote. Huyo Kasuku mwenyewe ndo kaza karudi mzima wa afya. Alafu leo wewe kunifanyia kazi mimi nitakupa hiyo hela yako, unaona shida, si ndio? Nisikilize nikwambie. Yaani wewe unaonekana mimi huniamini. Basi na mimi sikuamini. Ina maana vile vyote ninavyovifanya hapa havina maana. Kwa sababu haiwezekani mimi na wewe umesema letu moja. Au kwa sababu mimi sio mganga, mimi ni mteja. Lakini inabidi tuaminiane kwa sababu tumeambiana letu moja wote. Kwa hiyo leo inakuwaje? Alafu kitu kingine ambacho ukijui, mbona wewe unakujaga nyumbani kwangu bila hata kupiga hodi? Unaingia tu shwa. Kwa hiyo ina maana unashindwa kuingia nyumbani kwangu ukachukua hiyo lako. Hata ukuta nimeweka mezani chukua, wewe unaweza kuingia bila kupiga hodi. Mimi sijapenda hicho kitu. Kama mimi naona letu moja, basi nitafutie Kasuku nimpate. Hiyo lako si nitakupa, kwani shida ni nini? Kwani mbona una matatizo hivyo? Yaani ndio maana mimi sikuamini. Kuna muda mwingine kiukweli nakwambia ukweli. Kuna muda mwingine mimi nakuamini nusu tu, nusu sikuamini kwa sababu una roho mbaya. Sio vizuri unavyofanya. Ila fresh, mimi naenda kumtafuta mwenyewe. Ila sijui kama nitakuamini tena.
Da! Cette femme parle trop. Yani sio kuongea kote hii. Huyu mama anaongea sana yani.
Et toi, tu m'as dérangé depuis longtemps. Tu as dérangé les esprits sans visage. Alors, mwisho wako umefika. Utakaa kwenye hii chupa.
Yaani mshikaji anadharau kweli. Yaani nimemkopesha hela mpaka leo hataki kunitumia hela yangu. Sababu shida zake zimeisha. Sasa hivi mwaka huu bwana niishi kiroho mbaya. Sasa ngoja nimpige simu atanitambua. Wewe mwanangu, mbona unadharau wewe? Hela yangu nimekukopesha hutaki kunirudishia mpaka leo. Kwa sababu gani? Au nimefanya kosa kukukopesha wewe? Hata kama shilingi 3,000 lakini hela yangu, kwani hela yako? Naomba nitumie bwana. Tena leo mimi leo sielewi tena inaniuma, nitumie sasa hivi niende mgawani. Ndio nitumie. Jina litatoka Ujitu Mkombelo. Ah, sasa hivi.
Habari kaka.
Safi, karibu.
Asante. Samahani kakaangu. Kuna mtoto namtafuta. Ni mfupi afu mweusi hivi. Ngoja nikuonyeshe picha yake.
He! Huyo mtoto mimi namjua huyo. Alitaka kubakwa juzi kati. Mimi nikamsaidia.
Nini?
Ni story ndefu kidogo. Mimi nikapo napita pita zangu kuna siku hivi. Nikamwona mtoto anatembea, alafu jamaa alivyomuona sasa akambeba akampeleka kwenye mjumba alitaka kumbaka. Sasa mimi nilivyoona hali kama ile ndo nikaenda kumsaidia. Nilivyomsaidia pale sijui akaja kaka yake akasema mimi namfahamu mtoto nikopo namtafuta. Mimi ndo nikamkabidhi nikamwambia bwana huyo hapo. Lakini yule kaka aliniuzi kusema ukweli. Hajanipa hata shilingi 5,000 ya maji. Inasikitisha sana.
Sikujua kama siku ile alipitia mateso kama haya. Umri wake bado ni mdogo, lakini anapitia mambo makubwa kama hivi.
Shida yenu nyinyi watu wazima mnaoishi nao huyo mtoto, nyinyi wote hamna akili. Wote, kuanzia wewe uliokuja hapa na yule siku zile uliozuluma hapa hajalipa shilingi 5,000. Kwa nini huyo mtoto anapotea kibwegebwege? Mtoto inabidi mumchunge, mumpe maadili mazuri. Sasa kila siku taarifa za kupotea mtoto. Sasa mwisho wa siku mtakuta amekufa huyo. Wote hamna akili. Tena bora uondoke hapa. Ushughuli tena.
Nashukuru.
Angalia, watu hatuna hela tumekaa kijiweni unakuja kutupiga piga kelele hapa shida shida zako za kijinga.
Samundu. Yule dada aliyotoka hapa ni nani? Maana ni muda mrefu sana ulikuwa unaongea naye.
Hiyo ndio salamu. Kwanza wewe kama nani unaniuliza mambo kama hayo?
Mimi kama mke wako, maana mimi nimepita tu namuona mdada anapita pita anakaa anasimama simama naye. Maana sikuelewi.
Nini? Mke wangu mimi naye ndo tumefunga lini? Wazazi wako wanijui? Pete wewe na mimi wewe una. Hizo shughuli zimetokea wapi? Afu mwanamke naomba tuheshimiane. Usitaki kunaribia stimu hapa. Mwangalie sura yake.
Samundu, nataka majibu ya uhakika. Siku ile ulikuwa unakaa usali unamuulizia ulizia. Leo nimekuona na mwanamke mwingine. Shida ni nini? Siku hizi kuna malazi, tulia na mwanamke mmoja utakuja kufa na ukimwi.
Kuhusu hayo malazi, wewe sio Mungu. Kama umeandikiwa kuyapata utayapata, hayo hayapingiki. Halafu sikia nikwambie, sio huyu tu uliomwona aliondoka.
Sasa hivi mimi nina wengi wananigombania. Sasa hivi sasa mtu kila nitakapopita wanawake wanachanganyikiwa, Nsamboi yule, Nsamboi yule. Sasa wewe katika daftari langu wewe haupo. Naomba sasa hivi tuheshimiane. Kawafuata wengine, wapiga debe si wengi Mbagala nenda.
Anayekugombania wewe nani? Au anayekutaka wewe nani? Anayekushobokea sana wewe nani? Nisikilize tena, nisikilize kwa umakini. Yaani hapa kwangu umenoa. Mimi ndo nishakupenda na nitakupenda, nitakupenda mpaka kifo. Sijui umenielewa?
Unasema nini wewe? Bwana ondoka bwana.
Yaani hapa siondoki. Ndio nimeshafika. Mtaa mzima hapa hakuna sonijua. Mimi ndo nahisi mcharuko, ndo nimefika hapa. Amua chochote unachotaka kufanya.
Bwana ondoka, usisababishe matatizo.
Yaani kwa taarifa yako, leo hapa kijiweni siondoki. Yaani nitakaa hapa hapa mpaka kieleweke. Yaani mpaka chai. Sijui umenielewa? Au unaongea tu unalopoka lopoka, yaani siondoki. Nitakaa hapa hapa.
Ndio nimeshasema sitaki kumuona Amba hapa. Kama penzi yetu ndio kwanza limeanza. Tunahitaji tujiachie, iwe hapa au chumbani. Haya sasa, huo uhuru tutautoa wapi ikiwa nyumba yenyewe ishajaa watu?
Jackie, unamaanisha nini kusema hivyo? Kwa hiyo nyumba imejaa, mimi ndo nimejaza, si ndio?
Amba, hivi unajua kama hayo yote ndio umeyasababisha? Mimi niliondoka kule nikakuachia nyumba nzima. Ufanye mambo yako, uwe huru kwenye kila kitu chako, na mimi uniache niwe na uhuru wangu Amba.
Kwa hiyo ile nyumba isingekuwepo, maana yake mngenifukuza ili muwe uhuru na mapenzi yenu, si ndio?
Hapana. Mimi wala sina maana hiyo. Kwa nini mpaka nikufukuze? Amba wewe mimi mgeni wangu. Sawa? Ni vile tu nilichokuwa nakihitaji mimi ni uhuru. Ili penzi la mimi na Jackie ndio jipya ujue limeanza hivyo. Sasa tunahitaji muda wa kutosha, tunahitaji nafasi ya kutosha kwa ajili ya kudumisha hili penzi.
Ah. Sasa mnisikize kwa makini. Jackie, naomba umchukue Kam, nenda naye nyumbani kwenu. Nendeni mkaenjoy, mkatanue, muwe uhuru na mapenzi yenu. Alafu mkimaliza kama atarudi.
Hapana, siwezi kuruhusu kama aje pale kwangu. Kwa sababu Rufa anakuja pale mara kwa mara. Kama wakikutana pale, mambo yote yatakuwa hadharani. Kama naona Amba na umuhimu kuliko mimi. Acheni wapishi.
Jackie. Jackie, come on baby. Amba. Ni mara ya pili leo upuuzi wako unanikosti ujue. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Ikiwa nitaachana na Jackie kwa ajili ya ujinga wako, wewe hapa ndani hautakaa. Yaani lazima nikufukuze.
Acha usutwe sutwe, umezidi wewe kidudu mtu. Yako yanakushinda ni hodari tu kusema ya watu. Mchele mchafu jamani. Muda mwingine mimi nitakuwa sindi kununua kwa mangi. Bei kubwa mchele haueleweki. Na mimi langu mindabuli tu. Ah, mwenzetu vipi, mbona umevimba hivyo kwa miti wa mila?
Si Samundu hawezi amini, nimemkuta na mwanamke mwingine.
Nini? Mwanamke mwingine tena? Ah, we ilikuwaje?
We acha tu shoga yangu. Licha ya hivyo, Samundu nilimkuta na mwanamke mwingine. Kumkuta na mwanamke mwingine, nilivenda pale kwa mantilie, nikaagiza chakula. Kuagiza chakula, nilitegemea Samundu atanilipia. Samundu akabaki kunitizama tu, mimi nazozana na mama mwenye mgahawa.
Ila nasi nilishakwambia Samundu hakufai. Unatakuja na mwanaume ambaye hakupendi. Na sio hilo tu, hata hela yenyewe hana. Toka na mwanaume mwenye hela zao, mwanaume ameweza kuhudumia wewe ukapendeza msichana.
Lakini mimi moyo wangu upo kwa Samundu.
Isitoshe, hata hao wanaume wenye pesa zao wanatoka na wanawake wazuri na wasomi. Sio sisi uswahilini umetujaa kibao kichwani.
Wewe tu unajitaka kumwachilia usamundu wako. Ila wanaume hapo wengi tu.
Ila hao wanaume za watu. Mimi sitaki eka eka kabisa kugombana na watu, kulogwa kisa wanaume za watu kutembea nao. Mimi nitamganda huyo Samundu mpaka penzi letu lirudi kama zamani.
Haya, wote na wapenzi wenu mjini. Mimi nipo. Yara. Mchele wenyewe wa mangi mchafu kama nimetoa hela lakini hata sielewi. Hela yangu imeenda bure. Ningejua ningeenda kununua pale kwa Mua pale duka jipya ile.
Yaani kwa sasa hupaswi kuwa na wasiwasi. Kwa sababu Kimbulu bado yupo na mama hawezi tena kumfukuza. Kwa sababu wewe ushatoa amri yako na hawezi tena kukiuka.
Ni sawa, lakini mamako unajua ni mkorofi sana. Yaani simwamini hata kidogo. Muda wote anaweza kukiuka maneno yangu niliyomwambia.
Hapana. Na kama angekiuka basi taarifa ungezipata tu.
Kasuku!
Kasuku. Vipi?
Kasuku kipenzi.
Jamani. Nini kimekupata Kasuku mdogo wangu?
Kasuku mjukuu wangu. Kipenzi changu Kasuku. Wedo, hebu mbebe tumpeleke nyumbani. Akipata fahamu zake atatuambia kitu gani kinaendelea. Sawa?
Sawa bibi.
Kasuku mjukuu wangu.
Roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu, wananiaga mafunza.
Kasuku.
Wewe, nilikupa majukumu ya kumwangalia Kasuku. Sasa inakuwaje namkuta Kasuku mtaani tena akiwa na hali kama hii? Eh?
Bibi, sio kosa langu. Mimi ilikuwa
Jamani, haina haja ya kulumbana. Hebu tuangalie hali ya Kasuku kwanza. Bibi, wacha nikapumzishe Kasuku kwanza.
Kasuku amefikaje hapa? Namaanisha kwamba imekuwaje mpaka kawa hivyo?
Hata mimi ndo nataka kulijua hilo. Hapa ndani mko watu wazima watatu. Inakuwaje mpaka Kasuku anakutwa mtaani akiwa na hali kama hiyo? Sasa nisikilizeni, yoyote aliyehusika kumfanyia hivi mjukuu wangu sitamsamehe. Lazima nimpeleke polisi. Uwe wewe au huyu mfanyakazi wako. Siwezi kumsamehe mtu yoyote.
Vipi kama Kasuku akiamka aseme kama mimi nilimpeleka kwa mganga? Mungu wangu, nitaweka wapi sura yangu? Mungu nisaidie mimi. Yaani Mungu, ukiniokoa kwenye hili, sirudi tena. Haki ya Mungu, sirudi tena mimi.
Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini? Kupigwa pigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke. Mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na